Harakati za Bongo.
Kwa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania, Harakati za Bongo ni sehemu nzuri ya kuyapata yote ambayo yanahusu Bongo yetu, au sio? Tuko na jamaa ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava lakini kwa style ya kurap. Ni kutokea Zenji na si mara nyingi sana kusikia Wazenji wakichana. Bro, imekuwaje?
Mimi ni rapper na nimekuwa hiyo na spirit na natokea Zanzibar, nimezaliwa Zanzibar, nimekulia Zanzibar. Na hicho ni kitu ambacho pekee kimenisababisha mimi kufanya mziki wa rap kwa sababu nimeona Zanzibar kuna uchache wa watu ambao wanafanya mziki wa rap. Yeah.
Kwanza unaitwa nani, majina yako kamili na jina ambalo unatumia kwenye muziki huu wa Bongo Flava?
Jina kamili naitwa Isa Saleh Abdullah, lakini wananiita Zenji Boy au Ison Mistari. Watu wamenizoea hivyo na majina mengi mengi wamenipa, Mistari, sijui The Knowledge, mwanaharakati na mambo mengi. Yeah.
Kuna verse ya pili, kuna baadhi ya maneno niliyasikia kwamba umetajataja majina ya wasanii baadhi. Kwanza umesema ROSTAM sijui na FA, eh?
Sina kikosi na vibe kala P ROSTAM FA hawezi rhyme kama mi KMT Jang'ombe sio Manzese kwa Madi Janjaro paka rapa mnaweza kam kwa dadi.
ROSTAM na FA hawezi?
Hawezi rhyme kama mimi.
Kwa nini?
Hawezi rhyme kama mimi kwa sababu mimi sio wao. Alafu mimi niko beyond zaidi ya wao. Kwa hiyo I'm sure that kwamba wao hawawezi kurhyme kama mimi. Wana waandishi wao na mimi na waandishi wangu. Lakini hii sio kigezo kwamba labda kwa mimi natokea Zanzibar ndo nisiwe labda kama ulivyosema wewe ni chipukizi. You are upcoming. I'm not upcoming. Ni kwamba labda nimechelewa kufahamika, lakini sio upcoming. Kwa hiyo nina vitu ambavyo naweza kufanya zaidi ya hao ambao wapo ambao wanafahamika. Yeah.
Kwa hiyo unajiamini. Kwa nini? Yaani imekuwaje hiyo idea ya kutajataja majina ya wasanii na kuongea vitu kama hivyo?
Yaani kwa sababu inaaminika kwamba Zanzibar ni watu ambao tunaimba muziki wa kaswida kaswida, taarabu taarabu. Na wengi wanazungumza waziwazi kwamba Zanzibar hatuwezi kufanya muziki wa rap. Na kuna baadhi ya media ambayo kuna baadhi ya mikoa wameshajibisha majina kwamba we are rap city, we are something like this. Unajua wakati Swahili rap imetokea Zanzibar, sio? Kwa hiyo it's just ni kuonyesha kwamba I can do more than wale ambao wanawaamini wao. Yeah.
Na hapo mbele pia kuna mstari ambao unasikia unasema kwamba Faridi ana mistari miepesi. Sasa sijajua ni Faridi huyu Kubanda au Faridi ambaye wewe unamjua.
Hapo nimemwongelea Fid Q.
Kwamba ana mistari miepesi.
Ni mepesi tu. Kwa nini unaona migumu? Mepesi tu, mistari mepesi tu ambayo kawaida mtu mwingine anaweza kaandika. Binafsi naweza kuandika pia na nimeshafanya ngoma nyingi ambazo zinafaa more than that. Kwa hiyo ni mepesi tu.
Wewe mzee unajiamini nini?
Kwa sababu nafanya na najua ninachokifanya na nafanya kweli. Umepata bahati ya kusikiza ngoma zangu. Wewe tembelea ngoma zangu, sikiza, angalia ngoma zangu, utajua kwamba mimi nafanya mzee. Yeah.
Wewe mtu gani sasa ambaye ulikuwa unamwangalia kwenye muziki wa rap? Yaani unakubali kile ambacho unakifanya kwenye muziki wa rap?
Kikweli mimi na appreciate marapa wote ambao wanafanya muziki wa rap kwa sababu kwanza kila mtu ana kitu chake na kila mtu ananijenga kwa namna tofauti nikimsikiliza. Kuna wengine hawanijengi kabisa, nikiwasikiliza naona pumba tu. Ila kwa kweli Bongo mimi hakuna mtu ambaye anani inspire kusema labda huyu ndo ananifanya mimi niendelee kufanya rap au labda amenifanya mimi nifanye muziki wa rap. Hapana. Naona kawaida tu. Wengi wanafanana fanana, ni same kabisa.
Hata kufanya kazi na wasanii wengine wa rap hujafikiria?
Nimeshafanya kazi na baadhi ya marapa kadhaa Bongo. Nimefanya kazi na One Incredible, ngoma inaitwa My City ambaye amemshirikisha Clint Fresh, lakini pia nimefanya kazi na P the MC na baadhi ya marapa wengine kama G Nako nimefanya naye kazi. I used to appreciate them. Umeelewa? Lakini kwa concept yangu kubwa ni ile kwamba wengi wao wanadharau, wengi wao wanaamini kwamba Zanzibar hakuwezi na hakuwahi kutokea mtu, yani hakuwezi kutokea rap ambaye anaweza kaja akasema huyu ndo anaiwakilisha Zanzibar kupitia rap style. Yani ni kama jamii fulani ambayo imewekwa pembeni, imeonekana kwamba huu sio muziki wao. Sio, unanielewa? So I want to prove them kwamba rap ni muziki wetu na tunafanya poa sana mzee.
Hao watu ushakutana nao na kupiga nao story?
Mimi nishakaa na marapa wengi wa Bongo. Nimeshakaa nao kwa nyakati tofauti tofauti na tushapiga story wengi tu, kina Zaidi, umeona bwana, au kina Fid Q tumekutana, Stamina tumeshakutana kwenye show kadhaa. Tumeshapiga story, lakini pia kwa upande mwingine nilichobaini ni kwamba marapa wengi wa Bongo hawatoi ushirikiano wa kutosha hasa kwa wasanii wa Zanzibar. Si unanielewa eh? Ni kama vile yani mtu sijui ni sababu ni nini, lakini hawatoi ushirikiano wa kutosha. Sijui ni wanahofia. Mimi nadhani wanahofia tu kwa sababu wanajua siku moja this guy atakaposimama hapa mjini itakuwa ni shida.
Wewe nani ambaye ulimfuata kuona ushirikiano wake kama sio asilimia zote?
Mimi nadhani most of them, yani wengi ambao nimeshawahi kukutana nao Kutoa ushirikiano wa kutosha. Wengi kati yao, wachache sana, yani wachache sana ambao tunaendelea kupiga story kina Nash MC, kina Zaidi tunaongea, lakini hata hivyo bado hakuna ushirikiano wa kutosha kiasi kikubwa. Kusema labda I have a connection, kuna watu wanaweza kukutanisha nao kama Zenji Boy. So mwanangu tumekutana kwenye harakati na kubali unachokifanya, si ndio? So kama unakubali unachokifanya, kwa nini usini connect na watu ambao wameshakupa trust na tukaweza kuona namna gani tunaweza tukafikisha muziki somewhere, tunaweza tukafanya biashara. Umeelewa? Ya, kuna wengine hata tumesha, yani acha, hii ni kifupi ni hivyo. Kuna some of the guys wanakuja Zanzibar, wanakuja wa Zenji Boy, vipi mwanangu, fresh. Inakuwaje pande gani fresh, tuna meet, tunakutana, tunatembeza somewhere, sometimes tunaonyesha hata locations za kufanya video, wanakuja wanafanya video nini. Lakini mwisho siku when you come in Dar es Salaam, unakuta mwanangu niko busy sana na vikao, nicheki baadaye. Baadaye unamcheki mtu, mwanangu vipi? Mimi niko Dar mwanangu hapa. Ah, cheki mwanangu, nitakucheki kesho, usijali mwanangu. Poa. Kesho kimpigia muda fulani nikupigie, mnamuuliza mtu nikupigie muda gani? Nipigie kama saa 5 asubuhi hivi. Saa 5 asubuhi ukivutia waya simu amezima. Poa, haina noma, labda na mambo mengine. Unamtext message, bwana bro, ukirudi hewani nitafute basi. Inapita wiki. So unakuta kwamba ni selfishness, yani ni kama mtu anahofia kwamba this guy nikimpa nafasi anaweza kuchukua nafasi yangu labda pa Dar es Salaam, wakati kila mtu ana riziki yake. So na ndio maana I want people to prove it kwamba kuna watu ambao hawafahamiki na wana uwezo mkubwa sana wa kufanya kile ambacho watu wengine ambao wameamini wanafanya. Umeelewa? Lakini wanakutana na hizo changamoto. Yeah, so I fight myself like kama hivi napambana, nimefika, nimekutana na of course na management yangu na nimeweza kunifikisha somewhere, tunakwenda vizuri, hatuna matatizo yoyote. Kwa hiyo nakwenda kupitia njia zangu, sio kupitia njia labda za kusema labda connection za marapa wenzangu ambao nimeweza kufahamiana nao kwa njia tofauti tofauti. Hakuna rapa ambaye amenipa connection yoyote.
Okay, ukizungumzia ROSTAM, Mwana FA, Fid Q ni watu ambao wana mashabiki wao tayari na wanawaamini kinoma noma, yani huwezi, kuna washabiki wengine ambao huwezi kuambia kitu kuhusiana nao jamaa. Baada ya ngoma kutoka, hamna comment zozote ambazo ulizipata kwa mashabiki wao washikaji?
Comment zipo nyingi sana. Na kizuri hao watu ambao mwataja mashabiki wao wananijua na wanafuatilia kazi zangu. Wao wenyewe wanaona reality, where is reality, ukweli uko wapi, labda katika kile ambacho mimi nimezungumza kina uzito gani. Kwa sababu mtu anaweza katoka tu akaongea ongea, umeelewa, akaongea ongea wakati aone contact yote. Lakini watu wameongea sana mengi, wameni DM watu wengi sana. Kuna wengine wameniadd mimi kwenye group, eti wana hip hop wameniita mimi kwenye group ya hip hop, umenielewa? Wakasema tuna maswali kadhaa tunataka tujiulize, tuongee naye Zenji Boy. It's okay, niongeeni hapo. Tuzungumze sasa, tujengane. Unakuta kule unakuta watu wanafanya mipasho, sio? Watu wanaongea ni kama mipasho, ni kama amekuita ili wakupashe, wakushushue watoto wa kiume.
Group la wanamuziki wa rap wakubwa kabisa.
Muziki wa rap Wengi tu ambao baadhi yao wanafahamika. Yaani ni hivyo.
Hii ni kama challenge kwako, huwa unaisolve vipi sasa?
Me actually challenge kama hizi wanazichukulia kama challenge, sichukulii kama tatizo. Na kwenye kufight I used to fight much. Yaani mpaka pumzi yangu ya mwisho kwenye maisha yangu mimi ninachoamini zaidi ni kwamba kuna kufanikiwa na au kufa kabla ya kufanikiwa, hakuna kufeli. Na mimi sijai kufeli hata siku moja yani. Yaani chochote kinachokuja kika crash kitu ni challenge, ni kama ni kitu ambacho kinakushtua kwamba angalia njia nyingine ni hapa. Kwa hivyo mimi ndo na move na ndo nimekuwa hivyo. Au kina Farid Kubanda ananifahamu mimi tangu niko mdogo mpaka yeye nimekuwa. Kwa hiyo most of these things nagundua kwamba ni challenge tu ambazo zinanijenga na kunifanya mimi niwe imara. Kwa hiyo sijai kufeli na na imani nitafanikiwa kabla ya kufa au nitakufa kabla ya kufanikiwa.
Kwenye ngoma pia nimesikia neno mdebwedo na hili neno lilikuwa linatumika sana. Kwanza maana halisi ya neno mdebwedo ni nini Kizanzibari?
Mdebwedo ni neno ambalo Kitanzania, tuzungumze Tanzania sote tunazungumza Kiswahili. Neno mdebwedo linatumika kama ni neno kitu ambacho kipo regerege, kitu ambacho kipo laini laini, kitu ambacho hakipo strong enough. Unaelewa eh? Mimi nadhani hicho ndo watu hiyo ndo tafsiri halisi ya hilo neno mdebwedo. Yaani kitu ambacho hakijashika hichi kitu fulani hivi laini laini, hakijakaza. Yeah.
Sasa umo limeingiaje kwenye ngoma?
Yaani kwa sababu watu wanazungumza kwamba sisi Wazanzibari ni watu ni mdebwedo mdebwedo, watu ambao laini laini hivi, watu ambao hatujakaza. Sio kweli. Watu hata chakula chetu kinazungumzwa kwamba urojo urojo ni kama urojo ni chakula fulani ambacho kina akifai kwa matumizi kwa mwanaume. Sio, unanielewa? Yani sio matumizi sahihi kwa mwanaume. Lakini sio kweli. I want people to prove it. Na ni vitu vidogo vidogo lakini vinaweza vikazalisha vitu vikubwa. Na ndio maana nikaamua kukiweka kwenye hii ngoma ya Zenji Boy kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanavichukulia poa. Lakini kwa namna moja ama nyingine inawezekana kuna mtu mwingine vinamuumiza kwa namna yote. Si unaelewa eh? Kwa hiyo ukiniambia Zenji Boy wewe mdebwedo, wewe laini laini, wewe urojo urojo.
Of course kwa lugha ya kawaida ni sawa kwa sababu urojo ni chakula. Lakini ukiniambia mdebwedo ina maana kama mimi ni laini laini fulani hivi, sio sahihi. Yaani kama neno fulani la kumkashifu mtu, si unajua eh? Kwa hiyo nadhani vitu vidogo viangaliwe sana, na ndio maana nikavika kwenye ngoma ili kuweza kuona na sasa namna gani mtu anaweza akawa anaguswa na hivi vitu ambavyo mtu mwingine anaweza kesi ni vidogo sana. Yeah.
Mimi nataka kwanza unipe ile verse ya pili ambayo umezungumzia hicho ambacho kwa tunakizungumza hapa sasa hivi.
Verse ya pili nasema hawajui rap ilianza Zenji, huu ndo muda ule wa kurevenge, hakuna tena blue red nipe change, mikubaki juu wengi hawapendi, sina kikosi na vibe kala P, ROSTAM FA hawezi rhyme kama mi, KMT Jang'ombe sio Manzese kwa madi, Janjaro paka rapa mnaweza kam kwa dadi, something like this man.
Okay, safi. Ndoto zako sasa ni nini kwenye huu muziki ambao unaufanya?
Kwa kweli mimi na dream big kwa sababu nilichobaini ni kwamba bado Tanzania tuna changamoto hasa kupitia muziki wa rap style. Hadi sasa hivi ninavyozungumza mwaka 2019, ukisema unaangalia top 10 ya marapa bora Afrika, Tanzania haijatoa mwakilishi hata mmoja. Kwa hiyo ni challenge. Na hiyo ni kwa mimi naona ni aibu kwa sababu tuna marapa ambao wengi wa siku wanajinatanata kwenye vyombo vya habari, wao ni marapa wanajua sana, wanaandika sana au wana flow nzuri, lakini hata kwenye top 10 ya rappers wa Afrika hakuna hata mmoja. So I want to break up hiyo kitu. Yani I wish to be in this. Yani natamani kuwa mwakilishi sasa wa Tanzania katika hizo top 10 za marapa bora Afrika, na sio tu kuwa namba 10, namba 9, number 1. I'm going there.
Safi. Lolote la mwisho la kuambia mashabiki, wanamuziki wenzio?
Mimi niwaambie kwamba nadhani creativity inahitajika zaidi kwa sababu ni kama tumestuck somewhere. Ikiwa tunataka kweli kuipeleka bongo hip hop somewhere, au labda tunataka sasa tuivushe sasa hii muziki wa bongo hip hop kimataifa, inabidi tuwe wabunifu zaidi, tujaribu kuangalia, kwa sababu mimi nadhani kinachotuangusha zaidi ni haya mamidundo ya trap ambayo tume concentrate nayo sana, wakati sisi tuna ngoma zetu za kitamaduni nyingi sana ambazo tunaweza tukafuse tukaweka kwenye rap zetu na tuna uniqueness, yani tuna kitu ambacho kitatufanya tu sisi tuwe wa kipekee sana kimataifa. Kwa mfano kama Nigeria walichoamua kufanya, walijaribu kufuse kwanza muziki wao wa kitamaduni na pia vile vile kukubaliana. Nadhani wamekaa wamefanya agreement za makubaliano ya tempo gani waweze kutumia kwa ajili ya kuweza kumaintain muziki wao uweze kuchezeka club, uweze kuchezeka pia kwenye media, uweze kumburudisha mtu hata akiwa nyumbani. Si unaelewa? Kwa hiyo tufikie hatua hiyo sasa Tanzania tuwe wabunifu sasa, tujaribu kurudi sasa kwenye miziki yetu ya kitamaduni. Tuna miziki mingi sana, si mdundiko, si mdumange, miziki mingi ya kikabila. Tunaweza tukaifuse, tukaiunganisha na rap zetu ambazo tunafanya. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nina project kubwa ambayo inakuja ambayo nimefanya fusion ya traditional taarab pamoja na Swahili rap. So nadhani hii ni kitu ambacho kitatufanya sisi tuwe wa kipekee sana kimataifa. Tuache ya mambo ya matrap, matrap tulianzisha sisi, wameanzisha hao huko Western, miziki mengine ya fusion ya crunk, si mabashko gani. Sasa hivi tunakuta marapa wengi pia wanafanya hizi Niger style. Hatuwezi kuwa kwenye ile chat kwa sababu tuna copy na kupaste. Ingawa tunatumia maneno yetu, tunatumia flow zetu, lakini bado tuna copy midundo. Ni sawa sawa tu wanafanya rapper kutoka Nigeria na sisi tofauti. Utaweza kucompare vipi kwenye hiyo billboard ya Afrika, kifupi marapa bora wa Afrika? Hatuwezi, ndio maana tunakosa hizo nafasi. Kwa hiyo nadhani kwa kuwa mimi nimeliona hili, nadhani nitakuwa mwakilishi mzuri sana. Yeah.
Sawa bana. Huyu hapa anaitwa Zenji Boy, umeweza kumtazama na kumsikia, lakini pia ngoma yake iko YouTube. Unaweza ukaenda pale ukatafuta Zenji Boy, ukaangalia, ukaweka comment yako,